Nimechukia kweli kweli, yaani nimechukia wana, nimechukia sana.
Wewe bibi, mbona unajisemesha peke yako nini? Umechukia na nini? Nani
Mchungaji eti anatuchagua anakagua makucha.
Ehe.
Kwani makucha kuweka makucha marefu ni dhambi?
Sio dhambi.
Ila
Sasa bibi, si ilikuwa tu ni usafi tu, alikuwa anakagua usafi.
sasa si msafi unakuwa na makucha marefu unakuwa msafi
Sasa bibi, kule umesema umekimbia michango, nimekuleta huku ambako hutaki ukaguliwe usafi, hutaki uhubiriwe usafi.
Ah. Kweli mi sitaki kuoga kila siku, uone sasa nina siku ya tatu sijaoga.
Oi, oi.
Eh?
We bibi, kunuka ndo unanuka bibi, kwa sababu nakuvumilia.
Kwani nanuka? Hapana, sinu.
Auoni hapo unavyoongea narudi nyuma, hata mdomo unanuka.
Hapana, hapana, sinu. Kusugua meno lazima nimalize mwezi.
Hey, bibi hapana we, mi kwambie bibi yangu sasa.
Hata mchungaji ana hekima we kunikagua makucha.
We bibi, we makucha yale yalivyokuwa marefu vile ulivyokata unajisikiaje?
Eh, najisikia vizuri ila najisikia vizuri, naona kama napendeza.
Na ulivyooga sasa unajisikia vizuri sasa? He, ndo hivyo ilivyo sasa bibi, kule ulikimbia michango.
Eh, eh.
Huku mchango sio lazima, ila lazima ni wewe uwe msafi na usivae nguo zilizopauka.
Sasa kunikagua makucha mwenzako makucha, kunikagua makucha.
Ha, bibi. Sasa we bibi, hizo kucha ulikuwa hujakata na muda gani?
Eh. Ha, muda yalikuwa marefu, yalikuwa marefu.
Sasa ya miguuni mpaka yalikuwa yanakatika yenyewe.
Eh, yanakatika ukijigonga na jiwe yanakatika.
We bibi. Sasa si bora mchungaji ambaye anakuambia uwe msafi, alafu ukiwa msafi unaheshimika wewe mwenyewe.
Eh.
Eh?
Ila nakupendeza, tunapendeza ukiwa msafi basi tu.
Umeona sasa?
Eh, tunapendeza.
Sasa bibi, mimi niseme hivi, ni rafiki yupi mzuri?
Eh.
Yule ambaye anakuambia ukweli au ambaye unanuka tu anafanya bibi.
Ni bora naye niambia ukweli kusema nanuka, sioni nimeanza hata kuoga.
Sasa je, huyo ndo rafiki mzuri? Lakini sio yule ambaye wewe unuke, usisugue meno mwezi, yeye anaangalia umepeleka sadaka, fungu la 10 umetoa shilingi ngapi basi.
Eh.
Sasa si ni afadhali yule ambaye anafuatilia maisha yako kwamba kula ule vizuri, kuvaa uvae vizuri, usivae nguo zilizopauka, lazima kukata kucha. Si ni afadhali huyo mchungaji?
Afadhali kabisa, afadhali kabisa.
Wanazo kuna nili sadaka wanakufuatilia sadaka, hujatoa fungu la 10 hawakuziki. Eh? Sasa hao ndio bora sasa.
Hapana.
Eh? Ndio hekima hiyo ya kukamuana sadaka eh?
Hapana, hapana, hapana.
Eti jamani,
Hapa nimejifunza kweli kusema huyu mchungaji ana hekima kidogo lakini sio sana.
ana hekima kidogo sio sana.
Eh, sio sana.
Yaani niwaambie watu wa Mungu, injili ni wewe usaidike. Injili ni kutoe kwenye mateso. Injili ni kutoe kwenye uovu wako. Yaani kazi ya mchungaji ni kuchunga maisha yako wewe ya nje kabisa, ya rohoni na ya nje. Kama ni usafi wa mwilini na wa nje. Mchungaji kabisa kabisa atataka kondoo wake wanenepe, washibe, wapendeze. Na ndio maana sisi tunakaguliwa simu.
Ila kweli we kunikagua na nguo za ndani.
Umeona bibi?
Maana zilikuwa nilikuwa na linguo limepanuka limepanuka.
Lingoli.
Alafu linanuka, mimi natafuta nasema kuna panya amefia humu ndani.
Kumbe ni wewe mwenyewe unanuka.
Kumbe ni nguo yangu mimi mwenyewe.
Jamani, jamani, lani ujipe mwenyewe.
Eh?
Kazi ya mchungaji, mtu mzuri ni yule ambaye ukinuka akwambie ukweli kwamba ndugu unanuka.
Kweli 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 kabisa.
Ukiwa hujasugua meno akwambie kwamba kasugue. Huyo ndio mchungaji mzuri. Sio mchungaji anakuogopa, yeye anakemea, anasema tu anakemea dhambi, wakati hata kuwa mchafu pia ni dhambi, kwa sababu unakuwa unakera watu, na unavyokuwa unakera watu ndo dhambi yenyewe hiyo. Kwa sababu katika Timotheo anasema kwamba uwe kielelezo.
Ni dhambi kubwa sana.
Yaani wewe mlokole uwe kielelezo katika mambo yote, katika usemi na mwenendo wako na usafi.
Safi.
Sasa sisi wakisema usafi tunasema usafi katika roho. Yaani unajua wakati mwingine hata matajiri huwaga wanaona kwamba yani kuokoka yani ni kama ni kitu yani cha hovyo hivi, yani ni kwa sababu ya ule muonekano wa watu waliookoka, kwa sababu wao wanajuaga kwamba Mungu atawafunika na kule kunuka watu wasisikie harufu.
Ni kweli kabisa, hata Biblia Waebrania 13 pale sijui mstari wa ngapi. Uwe safi hata malazi.
Kumbe unayajua. Sasa je, ulivyokuwa unanisumbua hapa?
Eh. Nilikuwa nakusumbua, sio nilikuwa nakusumbua, ilikuwa ni dalili yangu ya kuvaa michupi mipana.
Kwa hiyo ulichokuwa hutaki ni kuambiwa ukweli.
Eh.
Hapana, mtu mzuri
Nitaka anitake pembeni huko ndio aniambiage.
atawaita wangapi?
Mimi ananiita mimi.
Na pale anapokuwa anahubiri pale, kwani pale alikutaja jina lako? Si hakutaja.
Eh, akutaja.
Kwa hiyo pale anapokuwa anataja, wewe kanisani Tuko watu elfu ngapi? Alafu wote mwanze kunuka, huyu analia harufu lake, huyu analia harufu lake na limdomo. Jamani, si tutataka tuwahi kali kurudi nyumbani? Lakini wewe ukinukia vizuri, mwingine akanukia vizuri, basi tunaanza unakuta ukiabudu, sio mtu ameinua mikono hivi, unakutana na likikwapa hilo, likikwapa la kueleweka. Jamani, tutakimbia kanisani. Kwa hiyo usafi ni muhimu. Sisi tunafurahia kwa sababu tulikuwa wachafu watu wa Mungu. Hii ni kweli kabisa.
Ya tulikuwa wachafu baba.
Walokole ni watu ambao tunaongozaga kwa uchafu sana. Lakini sisi mchungaji Mbarikiwa kwa kukagua makucha, na hata wamama tulikuwa na makucha ambayo yanakujaga kukatika yenyewe, yani unakuta yanakuwa
Sana. Pakujigonge.
ndio linakuja kukatika, unakuta yani ni wachafu, unakuta unapita yani unanuka. Lakini hapa ukinuka utaambiwa ndugu unanuka, nenda kaoge. Ukinuka kikwapa, hujasugua meno, unafundishwa usafi wa aina zote. Ni bora rafiki anayekuambia ukweli kuliko yule ambaye anakunyamazia afu anaenda kukusema pembeni. Ni afadhali mchungaji ambaye atakagua tabia zako kwa nje, akikusaidia ukiwa msafi, akikusaidia kufanya kazi, ukija kushika hela.
Kweli?
Kama mimi nilivyojenga nyumba, unakuta najifurahia sasa hivi, na ndio maana tunaendelea kukaa chini yake. Tungekuwa tufaidiki tungeacha. Tunashukuru sana kwa kukaguliwa usafi bwana.
Kwani ukikaa.